Karibu tena ndani ya Al Huda TV Burundi. Leo ni nguvu moja na support za TV mbili ambazo tuliungana kwa minajili ya kuweza kutia neno la pamoja kwa ajili ya kuweza kutia nguvu za pamoja. Tarehe 20 leo za mwezi wa 10 mwaka 2024. Nimefurahishwa sana kwa umoja wa namna gisi TV tunavyozidi kupiga hatua kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Leo mimi ni mtangazaji au ni kiongozi wa Al Huda TV Burundi, lakini hapa hapa pia ndani ya studio tuko naye pia moja katika watangazaji wa Shamsuddin TV. Mengi zaidi ataturipotia kwa nini tuko hapa. Karibu kaka, na nafasi ya mwanzo ni ya kwako.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kufika siku kama hii hapa. Rehma na amani zimwendee alipolala wa mwisho kabisa mitume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa nizitoe shukrani zangu za dhati kutoka kwa uongozi wa Al Huda TV Burundi ambao wametupokea hapa. Kwa kweli tumefurahisha na wito wao na tumependa kuja kufanya hili ambalo limetuleta kwa pamoja na kuonesha muungano na umoja ambao tuko nao TV za Burundi. Kuwa TV sio kuwa na migongano ama kuwa na mambo ya ugomvi. Lengo letu ni limoja, kutangaza dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuifikisha mbali da'wa, kuipinga bid'a na kuizagaza sunna. Hivyo tunakushukuruni sana uongozi wa Al Huda TV, ndugu yetu mtangazaji kutoka Al Huda TV Hamza Mahane, Allah kulipeni kila la kheri kwa kutuwezesha kufika hapa. Insha Allah tufanye ambayo yametuleta katika siku ya leo.
Mimi nadhani ni moja kwa moja watazamaji ambao wanaotutazama katika hii siku ya leo. Ni wazi kwamba ukitembelea katika akaunti zetu utaona mifumo na utaratibu. Lakini kwa nini tumeungana na kwa nini tunaipaza sauti yetu ya pamoja? Kwanza tunazitoa shukrani za dhati kwa Sheikh Nourdin Kishki kwa sababu mara ya kwanza wametangulia Al-Amnu TV, walikuwa pale na wamepokelewa na Sheikh Nourdin Kishki, lakini pia baadaye pale Al Huda imeelekea pale na yenyewe imepokelewa kwa nguvu kubwa. Mgeni wetu wa siku ya leo tuko naye hapa ni Sheikh wetu Sheikh Nshimirimana Isa, maarufu ni Isa Kishki, lakini mimi nitatamani kwamba tumtambulishe leo, atuambie lengo lake kubwa, kwa sababu tayari tunafahamu kwamba matangazo yametoka kwamba atakuwa katika ziara ya Tanzania. Tunatamani kufahamu kutokea kwako, kwa nini jina hili la Kishki limekwenda moja kwa moja kwako?
Na bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Nashukuru kwanza kwa wito wenu katika studio hizi za Al Huda TV tukiungana na Shamsuddin TV. Allah kubarikini kwa hili na kulipeni kila la kheri.
Amin.
Sawa na swali lako Bwana Hamza, jina la Kishki au lakabu ya Kishki sijajiita mimi, bali nimeitwa na watu. Mimi naitwa Issa Nshimirimana, lakini kutokamana na vile ambavyo Shekhe ameniathiri kwa kiwango kikubwa sana, baada ya kuwa nimemfuatilia kwa muda ambao si mfupi, nikawa najaribu kuiga ile mipito yake na kukanyaga pale anapokanyaga, basi watu wakaona kwamba huyu anafanana na shekhe, anafanana na Kishki. Sasa mtaani ndo likawa linakuja jina la Isa Kishki, Isa Kishki, lakini sijajiita mimi.
Naam.
Basi na mimi nikalipokea kwa sababu mtu mwenyewe ni mtu wa kheri, ni mtu wa da'wa, na sijafananishwa na waimbaji wa muziki, bali nimefananishwa na watu wa kheri, nikakubali kulipokea hilo.
Naam. Naam. Naam, jina la Kishki tumesikia kwamba ni jina ambalo umepewa na wala haukujiita, na ni mtu wa kheri ambaye unajifananisha kwaye. Kwa hiyo tunataka kujua, tumeona matangazo ambayo yanapita katika mitandao TV tofauti na hasa Kishki Online TV, na wao wame advertise kitu kama hichi cha safari. Fikra kama hii ilikuja kuja vipi safari yako na Sheikh Abdul Rashid Uthman, na yeye pia mko pamoja? Fikra kama hii ya kutoka hapa Burundi kwenda katika jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama, Ilitoka wapi na ilikuwa kuwaje na ilianzaje?
Mara ya mwisho Shekhe alipofanya ziara yake hapa nyumbani, walillahi alhamdu, limepata fursa ya kuonana na tulikuwa katika studio hizi hizi za Al Huda TV, na akatoka ameahidi akanikaribisha nyumbani tena kwa msisitizo, na aliniambia ifika nyumbani tutaongea mengi.
Naam.
Na kipindi kile akawa ameniambia nijipange muda wowote, wakati wowote ambao mimi nitakuwa nipo tayari, basi nitamfahamisha ili andae mazingira ya kutupokea kwa ajili ya dawa. Basi na sisi katikati kuna mambo yalikuwa ametubana kidogo, lakini kwa uwezo wake Allah mambo yale yakawa yamepita salama. Basi ndio tukawa tumezungumza na shekhe, tunakuja kwa ajili ya dawa, kwa sababu harakati za dawa tumezifanya na tuna fikra ya kwenda si Dar es Salaam tu peke yake, na baada ya huku kwa shekhe tuna fikra ya kwenda sehemu nyingi tu kwa ajili ya kuitangaza dini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ni ahadi ambayo shekhe alikuwa ameweka kwamba muda wote tutakuwa tayari tumfahamishe, na sasa Allah amependa na muda umewadia.
Wakati tumepata maelezo hayo kwamba ni wema pia wa Sheikh Nourdin Kishki kwa kuendelea kusaminisha juhudi ambazo mnazozifanya wanaharakati, lakini watu ambao wanaotutazama, Sheikh Issa, watu ambao pengine ikawa ndio mara yao ya kwanza wanatutazama kupitia katika mitandao yetu, wanasikia kwamba ni watu walikupa jina la Kishki. Tunatamani angalau kwa dakika chache sana ukatupe kile ambacho ulichoiga, ili hata kila mtu akisikiliza aseme yes, ndio yeye, kumbe. Dakika chache sana tunatamani kulisikiliza hilo.
Naam.
Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Nadhani itakuwa imetosha.
Mimi nadhani mpaka hapo nilikuwa nimetulia, nasema da, Mungu pia akujalie na abarikie kipaji chako na ajalie kheri pia katika hilo.
Amin, amin. Amin.
Lakini lengo langu mimi likubwa katika watu ambao wanaotutazama si kipindi rasmi kwamba cha mada, lakini lengo la TV mbili ambazo tuliungana, sisi ni watu wa kheri na tumetamani pia watu wasioni kwamba umeondoka bila kujua Burundi ndugu yetu amekwendaje. Tusije tukaingia katika ile ile njia kwamba wanapokwenda katika kufanya misabaka Tanzania, kwa nini wanakwenda sirisiri hawahagi?
Wanakwenda siri eti. Mm.
Sasa tukatamani kwamba hili tunalolifanya na wale ambao wanakwenda kutuwakilisha katika mataifa mbalimbali.
Mm. Mm. Naam.
Dubai tumeona kijana binti wetu alikuwa pale Dubai, alikuwa pale Neema, lakini hatufahamu mtu amekwendaje.
Sauda Neema. Mm.
Tunapata tu vijiclip tu tayari kwa wakati lile ni jambo la kitaifa, na wewe unakwenda pia ni kutuwakilisha Uislamu wa Burundi.
Naam. Burundi.
Kwa hilo mimi niseme kwamba Mungu akubebe salama na akurejeshe salama.
Allahumma amin. Allahumma amin. Mimi kidogo ningetaka kuongeza hapo katika kidogo kitu ambacho mliiga kwa Sheikh Nourdin Kishki, na Allah akakusaidieni na akakuwezesheni kwa kadri kwa kiasi fulani mmeweza kupata ile sauti ya Sheikh Nourdin Kishki na kuweza kufata yale ambayo anayafanya. Kwa hiyo mimi pia kwanza nikuombeeni dua Allah Subhanahu wa Ta'ala akudumisheni katika kheri, akuongeni katika kheri, akujumuisheni katika pepo yake ya Firdausi, wewe pamoja na Sheikh Nourdin Kishki. Kipindi ambacho tayari unaanza hili swala la kuiga na kufata na kukanyaga pale ambapo Sheikh Nourdin Kishki ambapo unamzania kwa kheri unafanya, watu kama vile watu mitaani walikuwa hawana chokochoko na nongonongo, maana mitaa ambayo tunaishi siku hizi lazima watasema vipi, kuna turufu zozote ulikutana nazo katika changamoto kama hizo?
Hizi suala la sijui niseme chokochoko kama ulivyosema ni masala ambayo yamekuja nyuma nyuma hapa.
Naam.
Mwanzoni haya masala hayakuwepo, na hasa hapa nyumbani hayakuwepo kwa nguvu kama ambayo tumeiona Ya siku za nyuma hivyo. Kwa kile kipindi ilikuwa ni shwari tu, ilikuwa ni shwari na hapakuwa jambo lolote lile ambalo iliwahi kutokea, labda hichi kipindi cha nyuma, na hii inawezekana ikawa ni watu fahamu wanatofautiana.
Naam.
Sawa, fahamu yangu mimi si fahamu yako wewe. Ndio maana utakuta ulama wametofautiana sana katika masaili ya fiqhi, kwa sababu ni masala ambayo ndani yake imeingia ijtihadi na fahamu za ulama zikatumika, ndio maana pakawa tofauti. Inawezekana mtu wewe ukamwona kwamba ni mtu wa bid'a kwa moja mbili tatu, asili yake ni mtu wa sunna, sawa. Kwa zile zalla ambazo zimo ukawa umesema ni mtu wa bid'a, lakini na mtu mwingine akamwona kwamba bado ni mtu wa sunna. Hizi ni tofauti ambazo zipo tu baina yetu, sawa. Kuna mtu unaweza ukamwona ni mtu wa bid'a na asli anajulikana ni mtu wa sunna, lakini zinaweza zikawa kama binadamu ile moja mbili tatu, lakini hatutumuingiza katika bid'a moja kwa moja kwamba hadha mubtadi', sawa.
Naam.
Lazima apewe udhuru kwa sababu ni mtu wa sunna, sawa. Na zipo njia ambazo mtu anaweza akafata kumfuata, kumuona, kumuuliza. Sasa hili jambo ni jambo ambalo limeingia na hatuwezi tukalaumu sana, kwa sababu mimi nachukulia kwamba ni tofauti za fahamu. Unaweza kuna mtu anaweza akamwona kwamba ni mtu wa bid'a, mwingine akamwona ni mtu wa sunna.
Sunna.
Mimi kwa kulimalizia, kwa sababu maneno yako mazuri, tutategemea kwamba baada ya wewe kutoka Tanzania, lile ambalo utakaloliona, tutamani tena kwamba urejee katika studio, kwa sababu tuna mengi ambayo tungetamani tuyaseme, tuna mengi ambayo tungetamani jamii yafahamu.
Naam.
Lakini kwa sababu tuna imani hautaenda peke yako, utakuwa moja katika TV pia za Burundi. Pia watu wajifunze kwamba katika matukio haya makubwa TV tupo sisi kwa minajili ya kuwashirikizeni nyinyi, kwa ajili ya kupeperusheni habari, na TV zipo kwa ajili ya kutia nguvu za pamoja. Mimi nifunge kwangu kwamba Mungu pia akubebe tu salama, kurejeshe salama, uje tena hapa tuweze sasa kuzungumza kiundani zaidi nini ulichokiona, tujifunze nini kwa Tanzania, tujifunze nini kwa mashehe.
Kabisa kabisa. Allahumma amin. Naam.
Lakini utakaporejea tutakuwa na mengi ya kusema. Mimi labda nimwachie mwenzangu Shamsuddin, labda atakuwa na ile moja la kufikisha.
Na mimi sitokuwa na mengi sana ya kufikisha, lakini kabla hatujafunga tungeomba Sheikh Ustadh Issa Nshimirimana Kishki aweze kutupa labda kalenda kidogo ya ambavyo imepangwa kama yuko nayo, na itakuwa ni safari ya ngapi sasa mnafanya kutoka nje kwenda kufanya mihadhara kama hii hapa. Nadhani kalenda utakuwa uko nayo, sijui kwa simu, ungetupa kidogo ili watu wakufuateni inshallah. Na safari itaanza lini?
Alhamdulillah, kama mulivyosema, Allah kwanza tufikishe salama, atupe taufiki ya kile ambacho tunachokiendea na atupe ikhlasi katika hizi kazi za dini, maana ikhlasi ndio kitu cha muhimu sana.
Allahumma amin. Amin.
Bila ikhlasi mambo yote yatakuwa ni zero.
Naam.
Kwa Mwenyezi Mungu atujalie tufanye mambo yote haya kwa kumtazama yeye peke yake. Umeona? Na ni kweli ziara ina matunda yake, na mtu akitoka kuna yale mengi ambayo atajifunza, na hata Qurani imetuashiria hivyo, tambia fasiru fil ardh, tembeeni katika ardhi. Yani tukitembea katika ardhi yako mengi ambayo tutapata kujifunza. Kubwa tu Mwenyezi Mungu atufikishe salama, atupe kheri za watu wa mji ule, na atupe kheri za mji ule, atukinge na shari za mji ule na shari za watu wake.
Amin.
Insha Allah, kama mlivyoomba, Mwenyezi Mungu akitujalia akatupa taufiki ya kurudi salama na tukapata fursa, inshallah tutakaa tena tukazungumza moja mbili tatu sawa na ziara ambayo itakuwa tumeifanya. Ama ni ziara ya ngapi ambayo tumeifanya? Ziara yetu ya kwanza katika programu ambazo tulikuwa nazo ni ziara ambayo tumeifanya katika mkoa wa Gitega, na baada ya hapo tulikwenda katika mkoa wa Rugombo, na mwezi jana tu mwezi wa Septemba tulikuwa katika mkoa wa Ngozi, na sasa hivi tumepata kwenda katika nchi ya Dar es Salaam, nchi ya Tanzania kwenye jiji la Dar es Salaam.
Ndiyo.
Na baada ya hapo tunazo fikra, tunazo mipango mingine ya kuendeleza da'wa katika mikoa mingine katika nchi yetu na nje ya nchi inshallah, nchi jirani.
Naam.
Ama ratiba kama mulivyoona katika mitandao wametuma kuhusu ratiba
Ya mihadharati.
ya ziara na mihadhara ambayo itakaofanyika
Kuna hii hapa. Na hiyo angalia
Kama ilivyokuwa insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda, kwanza safari tunatarajia kwa siku ya kesho biidhnillah, sababu tumeambiwa safari ni ndefu sana, alafu ina mchoko, lakini yote ni kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala.
inshallah.
Hivyo tukaona vyema safari tuianze mapema, kisha tutafikia katika mkoa wa Kigoma.
Ndio.
Tukiwa pale Kigoma tutafanya kama siku mbili, na huku tukiendeleza harakati za da'wa katika mkoa ule. Zile siku mbili ambazo tutakaa pale, kuanzia Jumatatu tutalala Kigoma, na Jumanne, Jumatano asubuhi ndio tutachukua sasa basi ya kututoa pale Kigoma kutupeleka Dar es Salaam.
Kigoma.
Na tumeambiwa safari ni ndefu, tukitoka asubuhi tutafika kama saa 9 usiku alfajiri, karibu na alfajiri ndio tunaingia Dar es Salaam. Bi maana Dar es Salaam tutafika tarehe 24 insha Allah mwezi huyu. Alafu muhadhara rasmi au da'wa rasmi itaanza Ijumaa ya tarehe 25, na msikiti wa shekhe ule ambao ni msikiti maarufu mimbari ya vetinari Masjidu Al-Ihsan, ndio ambao tutaanzia na khutba ya Ijumaa kama ilivyopangwa, na jioni yake tutakuwa katika Masjidul Anbiya kama ilivyoandikwa katika kalenda.
Ndio. Naam.
Kisha baada ya hapo Ijumaa mosi, siku ya tarehe 26 tutakuwa na muhadhara baada al-maghrib katika Masjidul Haq. Kisha Jumapili asubuhi tutakuwa katika shule nasikia Al-Hikma kwa ajili ya muhadhara kina mama, na baada ya hapo Jumapili jioni tena baada salati al-maghrib tutakuwa na muhadhara mwingine katika Masjid Makuti.
Ndio. Naam.
Kisha tarehe 28 itakuwa Jumatatu, hapo tutakuwa katika Masjid Ismail kama ilivyosema, na mwisho kabisa itakuwa ni tarehe 29, na ndio itakuwa mwisho wa ziara yetu ya kidawa.
Naam. Naam.
Tutakuwa na muhadhara wa wazi baada al-maghrib kwenye masjid sijui mitaa yao hiyo.
Naam. Manake kalenda imetolewa na imepangwa vilivyo, na insha Allah mtaziona kalenda zitazidi kukupitieni. Hivyo sisi tukushukuruni sana na tukutakieni kila la kheri kwa kweli. Allah akufikisheni kwa salama, akuondoleeni ajali za barabarani kwa kweli, mfikie kwa usalama na muweze kurejea. Tarehe 29 ndio mihadharati itakwisha. Insha Allah tunakutakia kila la kheri. Shamsuddin TV, mfike kwa usalama, mrudi kwa usalama. Nigeukie kwa upande wa ndugu yangu Bwana Hamza Mahane, tunashukuru kabisa kwa kutukaribisha katika TV zenu, hii studio za TV zenu za Al Huda TV Burundi. Allah akulipeni kila la kheri, na nyie pia akubarikieni katika TV yenu na harakati zote ambazo tunazifanya sote. Allah tuwekee baraka kwa kweli, tunashukuru sana kutoka moyoni, na Allah akulipeni kila la kheri. Naam.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.